ونقل القاضي عياض عن أكثر العلماء أن الأفضل عندهم تسنيمها، أن الأفضل عندهم تسنيمها وهو مذهب مالك. Na amenukuu al-Imam al-Qadhi Iyadh kutoka kwa wengi katika wanawachuoni ya kwamba lililo bora kwa wao kaburi linatakiwa litengenezwe kwa mtindo wa nundu, yani ule mchanga wake ufanywe mfano wa nundu hivi, nundu ya ngamia. Wale ambao wanaotazama makaburi ya Baqi yako katika mtindo huu. Hii ni khilafu ya sir, ni khilafu ya afdalia, kwamba je, kaburi bora liwe katika mtindo huu au huu. Na hiyo ndio madhhabu ya al-Imamu Malik rahimahullah. Washahidu min hadha barakallahu fikum anna al-qabra la yurfa'u raf'an kathira. Ushahidi katika maneno haya ni kwamba kaburi halinyanyuliwi unyanyuaji mkubwa, bali linatakiwa linyanyuliwe mfano wa shibri moja, na hiyo ndiyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiyafanya hivyo makaburi zama zake zote. Makaburi yalikuwa katika mtindo huo, yalikuwa hayajengewi, yalikuwa hayanyanyuliwi katika ardhi. Ndugu zanguni Waislamu, jambo hili limeelezewa na wanawachuoni sana. Miongoni mwa wanawachuoni walioona ya kwamba kujengea makaburi na kuyanyanyua makaburi zaidi ya kile kiwango kilichoidhinishwa katika sheria, kwamba jambo hilo halifai bali ni haramu, ni al-Imamu al-Allama Ash-Shawkani rahimahullah. Al-Imamu Ash-Shawkani rahimahullah ameelezea uharamu wa kuyajengea makaburi. Qala rahimahullah, amesema rahimahullah katika kitabu chake Nailul Awtar, wakati anaisherehesha hadithi hii ya Jabir, anasema qauluhu wa an yubna alayhi, kauli yake Jabir aliposema wa an yubna alayhi, fihi dalilun ala tahrimi albinai ala alqabri, ndani yake kuna dalili juu ya kuharamisha ujengeaji wa kaburi. Fihi dalilun, ndani yake kuna dalili ala tahrimi, juu ya kuharamisha albinai ala alqabri, juu ya kuharamisha ujengeaji wa kujenga juu ya kaburi. Haya ni maneno ya al-Imamu Shaukani rahimahullah, kuonyesha ya kwamba asili ya ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inabakia pale pale, kwamba asili yake ni uharamu wa kile kilichokatazwa. Kisha akasema rahimahullah, wafassala ash-Shafi'i wa ashabuhu, na wamefafanua, wamepambanua au ametofautisha al-Imamu Shafi'i wa ashabuhu, na watu wake, wafuasi wake, anna almurada faqalu, wakasema in kana albinau fi milki albani famakruhu, ikiwa albinau kule kujengea lile jengo limejengwa katika milki, fi milki albani, katika ardhi ambayo ni milki ya yule mjengaji, famakruhu, hapo itakuwa ni makruhu. Wa in kana fi maqbaratin musabbalatin faharamu, na ikiwa ni katika makaburi ambayo yametolewa fi sabili la, yani mtu amekuja akatoa ardhi yake Jamani, mimi natoa ardhi hii kwa ajili ya kuzikwa Waislamu katika ardhi hii. Hiyo inaitwa musabbala, ardhi ambayo imetolewa fi sabilillah, kwa ni milki ya Waislamu wote. Sasa ikiwa mtu atajengea katika ardhi hiyo, faharamun, kujengea huko ni haramu. Sijui mnanielewa. Wao Alimamu Shafi'i na wafuasi wake, tena si wote, ni baadhi ya wafuasi wake, wao wakaona kwamba kama ardhi ni ya huyo aliyejengewa kaburi lake, basi ni makuruhu kufanya hivyo, kwa maana si haramu. Lakini kama ardhi si ya yule, si ya yule aliyezikwa pale na likajengewa kaburi yake, si ardhi yake, ni ardhi iliyotolewa kwa ajili ya Waislamu kuzikana, ikiwa katika ardhi hiyo, basi ni haramu kujengea kaburi hilo. Angalia maneno ya al-Imamu Shaukani rahimahullah, akasema rahimahullah, wala dalila ala hadha at-tafsil, na hakuna dalili juu ya tafsiri hii. Hii tafsiri, ufafanuzi huu hauna dalili juu yake, sababu hadithi imeelezea kwamba imetaja wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naha an yubna ala alqubur, amekataza makaburi kujengewa, makaburi yote. Na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatofautisha kwamba makaburi hayo yakiwa ni ardhi ya mtu anaimiliki mwenyewe itakuwa ni makuruhu, na kama ardhi imetolewa fi sabilillah itakuwa ndio haramu. Bali kuonyesha kwamba wanawachuoni walikuwa wanaelewa hili tangu huko zama za al-Imamu Shafi'i. Pia ndio utakuta katika al-Ummu al-Imamu Shafi'i rahimahullah anaeleza ya kwamba aliwadiriki baadhi ya viongozi wanaamrisha yale makaburi ambayo yamejengewa yabomolewe, kuonyesha kwamba hao viongozi wameelewa uharamu wa kujengea makaburi. Kwa wakawa wanawaamrisha watu wabomoe yale makaburi yaliyojengewa, kwa sababu haifai katika Uislamu kujengea makaburi. Qala Shafi'i rahimahullah, Al-Imam Shafi'i rahimahullah anasema kama ilivyo katika kitabu chake Al-Umm. Kwanza yeye anaeleza msimamo wake, akasema wa uhibbu an la yuzada fil qabri turabun min ghairi, na ninapendelea mimi pasizidishwe mchanga katika kaburi, min ghairihi, mchanga unaotoka katika isiyokuwa ile sehemu iliyochimbiwa kaburi. Yani mchanga watu wasije wakachimba pembezoni huko wakaleta mchanga kwa ajili ya kuzidisha katika ile kaburi. Ule ule mchanga wa kaburi ndio urejesho katika ile kaburi. Kwa wa uhibbu alla yuzada, na ninapendelea mimi pasizidishwe mchanga min ghairihi, utokanao na lisilokuwa hilo kaburi. Kisha akaeleza ashahidi, nataka nisome yale, lakini acha niyasome yote. Akasema walaysa bi an yakuna fihi turabun min ghairihi ba'sun, na si kwamba bi an yakuna fihi turabun min ghairihi ba'sun, na si kwamba kuna katika mchanga usiokuwa huo wa hilo kaburi kuna neno. Sio kwamba ni hivyo kwamba labda ule mchanga mwingine ni najisi au kadha. Idhan idha zida fihi turabun min ghairihi irtafa'a jiddan. Idhan hivyo basi, idha zida fihi turabun min ghairihi, Irtafaa jiddan, hivyo basi pakizidishwa katika hilo kaburi mchanga ambao hautoki katika lile kaburi, irtafaa jiddan, lile kaburi litanyanyuka sana. Sasa hapa Imamu Shafi'i rahimahullah anaweka wazi ya kwamba kaburi halitakiwi linyanyulike sana, na ndio maana pia anaona ya kwamba haitakikani mchanga usiokuwa wa ile kaburi uje uzidishwe pale. Yeye anaonelea hivyo kwa sababu sunna pia imekuja hivyo. Imekuja hadithi inayoeleza ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hii ya Jabir katika baadhi ya riwayat, wa an yuzada, na kuzidishwa usiokuwa mchanga wa ile kabri. Kisha akasema rahimahullah, wa innama uhibbu an yashkhasa ala wajhi al-ardi shibran au nahwa, na hakika hakuna vinginevyo, mimi napenda linyanyuke kidogo, ala wajhi al-ardi shibran, juu ya wajhi wa ardhi kiwango cha shibri moja, au nahwahu, au mfano wake. Yani Imamu Shafi'i anapendelea kaburi linyanyuke kidogo katika wajhi wa ardhi, linyanyuke kidogo tu, lakini unyanyukaji gani? Shibran, shibri moja tu au mfano wake shibri, lisizidi. Wa uhibbu an la yubna, na ninapendelea mimi kutojengewa kaburi, wala yujassasa, wala kutiwa jasi kaburi. Fa inna dhalika yushbihu zinata wal khuyalaa, kwa sababu jambo hilo la kujengea makaburi na kuyatia jasi makaburi, yushbihu zinata, linafanana na mapambo. Kujengea kaburi ni sehemu ya mapambo, wal khuyala, na majivuno. Walaysa almautu mawdi'a wahidin minhuma, na mauti si sehemu ya chochote katika hivyo vitu viwili. Walam ara qubura almuhajirina wal ansar mujassasatan, na sijayaona makaburi ya muhajirina na ansari hali ya kuwa ni yenye kutiwa jasi. Angalia maneno ya imamu huyu yalivyokuwa yamejaa ilmu. Anastadili na hali ya makaburi ya muhajirina na ansar kwamba makaburi yao yalikuwa hayajatiwa jasi, hayajapambwa pambwa wala hayajajengewa. Kwa kuwa makaburi yao hayajafanyiwa hayo, na yeye anaona kwamba vile ilivyoelezea hadithi, yasijengewe, yasinyanyuliwe, yasitiwe jasi, anaona yeye ndivyo anavyopendelea. Kisha akasema qala rawi an Taus, amesema rawi mpokezi kutoka kwa Taus, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam naha an yubna alquburu wa an tujassasa, amekataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kujengewa makaburi na kutiwa jasi. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam makaburi yasijengwe wala yasitiwe jasi. Na hapa ndio maneno ambayo nikusudia nianze kuyasoma. Qala Shafi'i wa qad ra'aytu min alwulah, na kwa hakika niliwaona miongoni mwa watawala, man yahdim bimakkata ma yubna fiha, anayebomoa katika mji wa Maka yale makaburi yanayojengewa. Imamu Shafi'i aliwaona baadhi ya watawala katika mji wa Makka wanayabomoa makaburi yaliyojengewa, kuonyesha ya kwamba hawa watawala kama tulivyosema mwanzo wameelewa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale makatazo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kujengea makaburi, walielewa, kwa wakawa wanayabomoa yale makaburi.
Katika wanachuoni walioeleza uharamu, makatazo ya kuyajengea makaburi na kuyanyanyua ni huyu al-Imamu Shaukani rahimahullah. Katika kipengele kingine, katika sehemu nyingine amesema maelezo yafuatayo: qauluhu wala qabran mushrifan illa sawaita, kauli yake Ali aliposema wala kaburi lolote lililonyanyuliwa isipokuwa ulisawazishe. Fihi, ndani yake kuna faida, kuna dalili, anna sunnata, ya kwamba sunna, mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna alqabra la yurfa'u raf'an kathira, ya kwamba kaburi halinyanyuliwi unyanyuaji mkubwa, min ghairi farqin baina man kana fadilan wa man kana ghaira fadilin, bila ya kutofautisha baina ya yule ambaye ni mtu bora na yule ambaye sio mtu bora, bila ya kutofautisha mtu mwema na asiyekuwa mtu mwema. Haitakikani kufanya nini? Kujengea kaburi la sampuli yoyote, awe mwema awe sio mtu mwema. Hiyo ndiyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema rahimahullah, wadhahiru anna raf'a alqubur ziyadatan ala alma'dhun fihi au ziyadatan ala alqadri alma'dhun fihi muharramun. Na dhahiri ya hadithi ni kwamba anna raf'a alqubur, ni kwamba kuyanyanyua makaburi, ziyadatan ala alqadri alma'dhun fihi, ziada ya kile kiwango kilichoidhinishwa na sheria ambacho ni shibri moja, muharramun, jambo hilo ni haramu, ni haramu. Hawa wote tuliowataja ni wanawachuoni ambao walillahi alhamdu wanazingatiwa katika ulimwengu wa ilmu, wameelewa na kufahamu ya kwamba kuyajengea makaburi ni haramu, kujengea makaburi ni dharia, ni mwanya wa kuelekea katika ushirikina wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa kuelekea katika kuyaabudu makaburi. Kwa hiyo kuufunga mlango huu wa kujengea makaburi ni jambo lililokuwa halina namna, hasa ukizingatia kwamba katika zama zetu, katika miji yetu, utakuta maeneo mengi watu wanayajengea makaburi, tena iftikharan, baadhi ya watu kwa kujifaharisha kabisa. Na si kuyajengea tu, imefikia mpaka baadhi ya maeneo katika hii miji ya Tanga na hii nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla, yapo makaburi yanayoabudiwa min duni llah azza wa jalla, yako makaburi yanayoabudiwa kinyume na Allah azza wa jalla. Wa hadha ainu ma kana yaf'aluhu alyahudu wan nasara, na hii ni kile kile ambacho walikuwa wakikifanya Mayahudi na Manasara kwa masanamu yao. Ukienda Kilwa huko utakuta kuna makaburi yanaabudiwa kinyume na Allah. Ukienda Bagamoyo utakuta kuna makaburi yanaabudiwa kinyume na Allah. Watu wana shida na matatizo mbalimbali, badali wamlilie Allah shida zao, wanaenda katika makaburi yale, wanawaomba wale waliozikwa katika makaburi yale wawatatulie matatizo yao. Na baadhi yao wakienda na vitambaa, baadhi ya wanawake anaenda na kitambaa cha hedhi anakitupa pale kwamba mimi sipati watoto, mimi kadha. Mwingine anaenda ana mashida yake, labda kazini huko mambo hayaendi sawa, badali ya kumwomba Allah jalla wa ala fil masajid, Katika sehemu ambazo Allah ndio ahabu albiqai ilaihi, ndio maeneo ambayo Allah anayapenda zaidi, akanyenyekea kwa Allah, akamuomba Allah, yeye anaenda katika makaburi ya watu waliozikwa. Sasa kuna tofauti gani baina ya wale wanaoabudu masanamu na hawa wanaoabudu makaburi? Kuna tofauti gani? La farqa wallah, hakuna tofauti yoyote wallah. Wanachoabudu hawa ni min duni llah na wanachoabudu hawa ni min duni llah, fahuma sawa, wako sawa tu katika kile wanachokifanya. Na ndio maana kauli ya kuharamisha kuyajengea makaburi, pamoja na kwamba ni kauli ambayo ni madhubuti iliyojengwa ala adillati alkitabi was sunna, ni kwamba kauli hii pamoja na hayo yote ndani yake, hata kama ingekuwa mathalan hakuna hizo dalili, basi ingekuwa tu kile kitendo cha kwamba watu wakiyajengea makaburi wanaenda kuabudu, basi ingekuwa inafaa kukataza saddan lidharia, achilia mbali ya kwamba ni jambo lililoharamishwa. Ndugu zanguni Waislamu, ukisoma katika kitabu cha al-Imam al-Allama At-Tibi rahimahullah kinachoitwa Al-Kashifu an Haqaiqi Sunan, ambao ni sharhi ya Mishkati al-Masabih, naye hakubaki nyuma wakati anaisherehesha hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amekataza kujengea makaburi, amesema maneno yafuatayo, yasikilizeni na myazingatie. Qaulu an yubna alayhi, kauli yake kujengewa juu yake, anasema rahimahullah, yahtamilu wajhaini, maneno haya yanabeba njia mbili. Ahaduhuma, moja yake, albinau ala alqabri bilhijarati wama jara majraha. Maana ya kwanza ni albinau ala alqabri, kujengea juu ya kaburi, bilhijarati, kwa mawe, wama jara majraha, na kile kinachopita mapito ya mawe, kajenga kwa matofali na mfano wake. Wal akhar, na maana nyingine ambayo inahtamiliwa na hadithi, an yadriba alayhi khibaan, ni kutengeneza hema juu yake lile kaburi. Mtu akaja lile kaburi akalitengenezea juu yake hema, au nahwahu, au mfano wake. Wakilahuma manhiyun anhu, na vyote hivi vitu viwili, kujengea kwa mawe au kuweka hema, ni mambo ambayo yamekatazwa. Linidami alfaidati fihi, kwa kule kukosekana faida ndani yake. Wewe kujengea kaburi watumia mali kubwa na wala hakuna faida yoyote, kama alivyoelezea al-Imamu Shafi'i kwamba hilo linafanana na mapambo tu na majivuno tu, kwa sababu ukishalijengea hilo kaburi ananufaika nini yule maiti? Ananufaika nini? Hanufaiki na chochote. Na ndio maana baadhi ya ulama wakasema fihi idaatun lilamwal. Ukisoma katika kitabu Badai'u as-Sana'i ameeleza mambo haya kwamba ndani yake kuna kupoteza mali bure. Kwa katika kujengea makaburi fil hakika utakuta kuna kupoteza mali bure tu bila faida yoyote, kama anavyosema mwana wa chuoni huyu At-Tibi rahimahullah. Kisha akasema waliannahu min sani'i ahli al-jahiliyah, na kwa sababu jambo hilo ni katika matendo ya watu wa jahiliya, watu wa kabla ya Uislamu. Hebu tuzingatie kwa pamoja haya maneno.
Yani kitendo cha kuyajengea makaburi kimenasibishwa na watu wa jahilia, watu wa kabla ya Uislamu, kuonyesha ya kwamba jambo hili halina asli katika Uislamu. Ni matendo ya watu waliokuwa kabla ya Uislamu ndio walikuwa wanajengea makaburi yao na kuyaadhimisha na kuyaabudu. Ama katika Uislamu jambo hilo halina asli. Kisha akasema rahimahullah, wa an ibn Umar annahu ra'a fustatan ala qabri akhihi Abdurrahman. Na imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar aliona fustat imejengewa juu ya kabri ya ndugu yake, mfano wa hema limejengewa juu ya kabri ya ndugu yake. Faqala nzi'hu ya ghulam, akasema ondosha hilo hema hiyo, ondosha hilo fustat ewe kijana. Fa innama yudhlilhu amaluhu, kwa sababu hakika mambo yalivyo, kinachomtia kivuli huyu ni matendo yake mema aliyoyatanguliza. Usimwekee kivuli, matendo yake mema aliyoyatanguliza ndiyo yatakayomfaa, ndiyo yatakayompelekea awe na neema ya kivuli, ataneemeka huko katika kabri yake. Usimwekee kivuli. Kwa hiyo al-Imam hapa ashahidu min kalami ni pale aliposema ya kwamba jambo hili la kujengea makaburi ima kwa mawe au kwa kuweka mahema ni mambo ambayo ni manhiyun anhu, ni mambo yaliyokatazwa hayo na wala hayana faida yoyote. Bali akasema kwamba mambo hayo ni katika mambo ya watu wa jahiliya, watu wa kabla ya Uislamu. Ama katika Uislamu hakuna asili hiyo ya kujengea makaburi, ni mambo yaliyozushwa na baadhi ya watu wakaamua kufanya hivyo. Ama asli hakuna jambo hilo, na ndio maana hautokuta hadithi hata moja sahihi sarih ikihimiza kuyajengea makaburi ya watu wema au mawalii au wanawachuoni au mfano wake. Hautakuta hadithi sahihi sarih ambayo inahimiza jambo hilo, kuonyesha kwamba ni jambo ambalo halina asili katika Uislamu. Ndugu zangu ni Waislamu, jambo hili wamefikia wanawachuoni kuhukumu kubomolewa yale makaburi ambayo yaliyojengewa. Ukisoma katika tafsiri ya Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah, anasema maneno yafuatayo wakati anaifasiri ile aya tuliyotangulia kuitaja ambayo ni aya nambari 21, qala alladhina ghalabu ala amrihim. Ile aya wakati anaifasiri akasema maneno yafuatayo, akasema watanshau huna masailu, na yanachimbuka hapa masala mamnuatun wa jaizatun, yaliyozuiliwa, wa jaizatun, na yanayofaa. Fatikhadhu almasajidi ala alquburi, kutengeneza misikiti makaburini, juu ya makaburi, wassalatu fiha, na kuswali ndani yake, walbinau alaiha, na kujenga juu yake, kujengea makaburi, ila ghairi dhalik, na yasiyokuwa hayo, mimma tadammanathu sunna, katika yale yaliyobebwa na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, minan nahi anhu, katika kukataza, minan nahi anhu, katika kukataza mambo hayo, anasema mamnuun la yajuz, mambo hayo aliyoyataja, kujenga misikiti makaburini, kujengea makaburi, Na yale mengine yaliyobebwa na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema mamnuun la yajuz, mambo hayo yamezuiliwa, hayafai. Ila qaulihi rahimahullah, mpaka kufikia katika kauli yake rahimahullah akasema wa amma ta'liyatu albina'i alkathir, ama unyanyuaji wa majengo uliokuwa mkubwa, ala nahwi ma kanat aljahiliyatu taf'aluhu, kwa mfano wa ile, kwa ule mfano ambao walikuwa watu wa jahilia wanafanya, tafkhiman wa ta'dhiman, kwa kuyakuza na kuyaadhimisha. Fadhalika yuhdam wa yuzal, majengo ya sampuli kama hiyo, yuhdam, jengo hilo litabomolewa, wa yuzal, na litaondoshwa. Angalia wanawachuoni walivyokuwa wakipatiliza mafundisho ya kisheria na wanavyoifunga mianya ya kwenda kuwaabudu wafu. Anasema majengo yaliyojengewa yanatakiwa yabomolewe na yaondoshwe. Fa inna fihi isti'malu zinati dunya fi awwali manazili al-akhirah, kwa sababu ndani yake kuna kutumia pambo la dunia, mapambo ya dunia, fi awwali manazili al-akhirah, katika mwanzo wa mafikio ya akhirah, katika mwanzo wa mashukio ya akhirah. Sababu kaburi ndio kituo cha kwanza katika vile vituo vya akhirah. Watashabbuhan, na ndani yake kuna kujifananisha, biman kana yu'azzimu alqubura wa ya'budha, ndani yake kuna kujifananisha na yule ambaye au wale ambao waliokuwa wanayatukuza makaburi na kuyaabudu. Kwa haya mambo ya kuyajengea makaburi na kuyapamba na kuyalemba makaburi, utakuta jengo la kaburi limepambwa kwelikweli na mashuka yameandikwa abiyati za shairi mbalimbali. Haya mambo ya kuyapamba makaburi ndani yake kuna kujifananisha na vile walivyokuwa wakivifanya wale watu ambao walikuwa wanaabudu makaburi. Na ndio maana watu walipojiingiza katika jambo hili la kujengea makaburi na kuyapamba makaburi, ikawa ni sababu ya juhalu nnas, ikawa ni sababu ya watu ambao wasio na ilmu na maarifa, ikawa ni sababu wao kwenda kuyaabudu makaburi hayo. Wallahi, utakuta mtu ananyenyekea katika kaburi, unyenyekevu ambao haunyenyekei akiwa ndani ya swala. Kwa ni mambo yanatakiwa yakemewe, hasa kwamba ndani yake kuna kufungua milango hiyo, kwa hiyo yanatakiwa yakatazwe, kwa sababu sheria imekuja kuharamisha mambo hayo. Kisha akaendelea kusema mwanachuoni huyu, anasema wa bi'tibari hadhihi almaani